Tutasimama kwenye mnara tuone jinsi Bwana atakavyotuinua. Tutasimama kwenye mnara tuone vile Bwana anavyotetea watumishi wake. Wakati huu mwema kabisa tunaposonga katika mnara wa rehema, tunasema hivi, tutasimama katika mnara tuone jinsi Bwana anavyotuhifadhi katika hifadhi ya neno lake. Ni neno la ajabu tena la kupendeza, kupakwa na damu, damu ya mwanakondoo. Ni neno la ajabu sana kulindwa na kutunzwa na damu ya mwanakondoo. Tulikuwa mbali tena mbali sana, na Bwana ametufanya tena kuwa vyombo vya utukufu. Tulikuwa mbali tena mbali sana, na Bwana ametufanya chombo cha baraka tena cha kuinuliwa. Ndio tunasema hivi, tutasimama katika mnara tuone jinsi Bwana atakavyotutetea. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kipindi ni Kwa Neema Tu, na tunaenda kwa makala mazuri, kusimama katika mnara, mnara wa rehema ambaye Bwana ametupatia wakati huu mwema sana. Asante, asubuhi njema kabisa. Tunapotoka nyuma ya bomba, nyuma ya redio hii, tutaenda moja kwa moja Posta PAG, na tunasema Mungu akubariki, maana pale Posta PAG tunamtumikia Mungu, tunamwabudu. Kanisa lile liko pale Likoni Road, unapoingia na Jogoo, unapofika pale makutano ya Jogoo Road, roundabout pale ya Jogoo Road ya kuingia Likoni, mita 50 tu utakuwa umefika pale kanisani mwetu. Mungu akubariki, akutende mema unapoendelea kumhudumia Mungu. Ukiwa sehemu zile, kuja tumwabudu Bwana pamoja mahali pale. Asante kabisa kwa wale ambao wanasema na kituo hiki siku zote na kupata nafasi ya kuweza kusimama nasi. Bwana wabariki na watende mema. TIN namba yetu ni 4561468, ndiyo TIN namba ya Radio Fortune Africa. Chochote ulichonacho kichache, simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima jinsi tulivyo hewani hivi, na pia tupate upenyezo wa kuvuka na kufika FM. Nitakuwa ni baraka sana, maana tukipata transmitter, mtambo wa nguvu utatusaidia kupeperusha sauti yetu na kutupa kwa mbali na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia iliyo bora tena. Ni mnara wa rehema. Asubuhi njema, Jumapili nzuri, siku ya kupendeza. Asante na karibu. Jambo la kwanza katika mnara wa rehema, amini Yesu anaweza. Amini Yesu anaweza. Katika mnara wa rehema, asubuhi njema kabisa, amini Yesu anaweza. Hakuna jambo linalomshinda Jehova Mungu, hasa linalomshinda Kristo. Alishinda mauti, alishinda kifo, alibeba aibu yetu, mwishowe aliponya wengi, wengi wakafufuka. Neema ya kutosha tena ya kibali kabisa. Nasema hivi, katika mnara wa rehema, amini Yesu anaweza, kulingana na kitabu kile cha Yohana 1:12. Unapojenga juu ya mnara huu, amini Yesu anaweza. Jambo la pili, unapojenga juu ya mnara huu, kuwa na imani ya kwamba yote unayofanya, yote unayotenda, Bwana anaokoa. Amini Yesu anaokoa. Jambo la kwanza, amini Yesu anaweza. Na jambo la pili, amini Yesu Kristo anaokoa. Yeye alitukomboa, alituokoa. Tulikuwa tunaishi dhambini, katutoa katika dhambi. Tulikuwa tunaishi ndani ya laana, kaivunja laana, kaikemea na kuiharibu kabisa, akatukomboa. Tunaitwa watoto wa Mungu, wana wake Mungu, waliokombolewa kwa damu ya bei ghali, damu ya dhamana iliyomwagika Kalvari. Tuna imani kulingana na Mathayo 1:21 hadi 23. Jambo hili linakaa ndani yetu. Tunaamini ya kwamba Yesu anaokoa. Ujengapo juu ya mnara huu, mnara wa rehema, asubuhi nzuri tena ya kupendeza, hata mchana na jioni, Bwana akulinde katika imani. Amini Yesu ndiye tunayesema anaokoa. Jambo la tatu, ujengapo juu ya mnara huu, amini Bwana anakulinda, kukutunza na kubariki. Katika jambo la tatu, amini Yesu anabariki. Baraka zetu zi mikononi mwa Kristo. Yeye ndiye atakayetubariki katika ahadi zake. Atatubariki mjini na atatubariki mashambani. Atabariki kapu letu la unga, halitapungukiwa lolote. Atabariki mifugo na vyote tunavyovifuga. Atabariki wazao wetu wote, watoto wetu watabarikiwa, watakuwa vichwa wala si mkia. Baraka tele zitawaandama. Basi kulingana na Mathayo 5 mstari wa 6, baraka hizi zote alizoahidi Bwana tutazipokea katika jina la Yesu Kristo. Je, ujengapo juu ya mnara huu, kuwa na imani ya kwamba Yesu anabariki. Jambo la nne, ujengapo juu ya mnara huu, nasema hivi, kuwa na imani ndani ya Kristo ya kwamba ndiye mlindi atakayetulinda, anayetulinda, atakayetulinda milele. Hatuna mlinzi mwingine kama Kristo. Yeye ni mlinzi bora, mlinzi wetu Yesu Kristo. Katika ulinzi wake atatulinda mchana, atatulinda usiku, na kila wakati tutalindwa na damu ya Yesu Kristo, kulingana na Warumi 8:31 ya kwamba Yesu ndiye mlinzi wetu. Natamani upokee kibali ujengapo juu ya mnara huu ya kulindwa na Yesu Kristo. Na jambo la mwisho na la tano, ya kwamba ujengapo juu ya mnara huu kuwa na imani ya kwamba Yesu ni pendo, kulingana na Yohana 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo yamaanisha ukiwa na Kristo umependwa. Wacha Kristo akupende milele. Upendo wake si wa unafiki. Yesu akikupenda atakupenda zaidi na milele. Natangaza katika anga yako, katika mnara wa rehema ndani ya Radio Fortune Africa. Ni kwa neema tu ndicho kipindi. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Pokea neema ya kujenga katika mnara huu na Bwana atakubariki sana, na neno litadumu milele. Asante. Till namba yetu ni 4561468 kwa wote ambao wanataka kusimamia kituo hiki ili tusalie hewani daima na kupenyeza na kufika FM. Asanteni na karibu popote mlipo. Mungu awabariki.